Shuka chini mbele zako Bwana, unanyenyekea mbele zako wewe ndiye sauti. Unanyenyekea e Bwana, tunanyenyekea, tunanyenyekea.
Baba wa mbinguni, Mungu wa matendo makubwa, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Baba, tuko mahali hapa, maana ulitaka tufike hapa, isingefanyika maana hii. Ndio maana tunakuabudu, tunakutukuza, maana tunakuangalia kulia na kushoto, hakuna mwingine Mungu wa kuabudu kama wewe. Kama tunaishi kwenye ulitaka tuishi tena, kama tunatembea Baba kwenye ulitaka tutembee tena, kama tunapumua Baba ulitaka tupumue tena. Asante Baba, acha nikuabudu wewe, maana Baba, kama wengine wanaabudu wanyama, mizimu, watu, sanamu, sisi Baba kwa muda kama na wewe, nakushukuru uliyeziumba mbingu na nchi, maana wewe ni yote ndani ya yote na katika yote ndani ya maisha yetu. Hey Yesu Kristo, bila wewe Baba tungekuwa wapi? Tungeitwa wanani? Lakini kwa upendo wako tuko hai Baba. Oh Yesu Kristo, tunabaki sana vita ngapi ambavyo tunakushindia, tunaona kwamba tukuabudu tena. Asante Baba, maana katika Mungu silale kwa kusema ni wewe, ndio maana Bwana
Baba Mungu, katika jina lako Yesu Kristo muweza yote, Masia ni wetu Bwana, uliyeweka duniani mzima Baba, hata ukachoka ukatutia ndani ya dunia Masia. Haukuchoka na sisi ukatufia huruma, ukamtuma mwana wako wa pekee ili atufie na kutukomboa na kututosha katika utumwa wa mwisho Masia. Na sasa katika jioni ya leo, tazama mioyo yetu. Sisi sote tunaanguka mbele zako tukikuabudu kwa sababu unastahili kuabudiwa Masia. Hakuna mwingine anaweza kuabudiwa katika dunia mzima isipokuwa wewe, kwa sababu ulisema ya kwamba tusiabudu miungu mingine ila wewe tu Masia. Na sisi ndio maana katika magharibi ya leo tunaona ni wewe tu ndio tunastahili tuabudu, tena ni wewe ndio tunapaswa kupatia sifa na shukurani. Asante Masia kwa sababu hatukukuja duniani kwa ajili ya uchuruzi, lakini ulikuja ni kwa ajili yetu. Na ndio maana sisi sote tumepandisha sauti zetu kwa sifa na shukurani. Pia sisi sote tukikuabudu tukisema asante Masia, uhimidiwe, wewe ndiwe mkombozi wetu. Asante Bwana kwa sababu hakuna aliye kama vile wewe Yesu Kristo. Asante Masia, katika jioni ya leo tuna imani uko pamoja nasi na tuna imani kwamba utaonekana kwetu katika jioni ya leo. Sisi sote tukipiga shangwe na vigelegele, tukipiga magoti kwa ajili ya kukushangilia kwa uzima wako, tumshangilie. Shangilia Masia, shangilia, shangilia Mungu kwa wokovu ambayo alitupatia. Ni katika jina lako Masia tunakuhitaji Jehova. Asante Masia, jioni ya leo tunakuabudu. Asante Bwana, amena.
Matala. Yesu ole matala. Yesu ole matala. Ole matala.
Ingia pale.
Acha mafuta. Wewe ni Mungu wa Israeli.
Shamba la Mungu limeiva, ni tayari sasa
Watumishi msimame tuombe Mungu. Watumishi wa Mungu.
Bwana Yesu twakuomba
Watendaka.
Wakusanye yote kwa Yesu Mwokozi wetu.
Watume
Mapema sana imekapita hata saa ya magharibi. Bwana Yesu twakuomba
Baba Mtakatifu, kwa mafuta ya Yesu Kristo, mwanao ni yule ambaye amepakwa mafuta.
Wewe ni Mungu.
Acha mafuta afanye kazi kwa ajili yake.
Tunakuomba, tunajua kwamba Gideoni akaomba majini na Wamelodi. Kama na hivi tuegemee upande wetu, upande wako tuegemee kama vile upande wa
Bwana, injili yako
Ndio maana
Bwana, tunamwacha
Danieli katika
Bwana, umuonekanie Bwana, kila hewa zote isipate nafasi juu ya maisha yake, bali neema yako imzunguke na kumfunika kwa damu yako.
kinga mipango ya hatari na walozi shetani
Yote tunayaweka mikononi mwako, kwa maana tunajua wewe ndiyo utakayoyatenda. Usingeacha wachawi wapate nafasi juu ya maisha yake, bali nguvu zako za
Mtawa alikuwa anatumia chakula akiwa kwenye kitanda, alikuwa anatumia chakula kiasi moja tu, kiasi moja tu, bila kuongeza tu. Nikisema tu ni basi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anatumia kiasi moja. Amen, amen. Abile nkuwatunda eya ebile hano, lakini ona sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kula kiazi moja sio mchezo. Bakwambie kila siku anze kula tu kiazi moja, kila siku, kila siku utaweza. Kuko wengine wanasemaka nyama yangu tu fini kila siku simo na nyama yaani selelenge, lakini yeye Kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunaenda kwa shabaha ya kuwekwa kwenye kitanda. Mungu alikuwa na lengo gani kwa dada Abigaili? Amen, amen. Amen. Shabaha ya mtawa Abigaili kutiwa kwenye kitanda ni hii. Ya kwanza ni matengenezo. Amena.
Amen.
Ya kwanza ni matengenezo. Anatengeneza na familia, kutengeneza na familia, na kwa wale waliomkosea alitengeneza nao, akatengeneza yeye na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Alipotengeneza, Mungu akampa ingine kazi ambayo ataifanya atakapotoka kwenye kitanda, ni kufanya injili. Amena. Ni kufanya injili. Kama ataenda Bibokoboko ataenda, kama ataenda Uvira huko na huko ataenda, njo kazi yake. Amena. Kufanya injili njo kazi yake, kutembea juu ya neno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shabaha ya tatu ilikuwa kuhusu jamaa yake. Amena.
Amen.
Kuhusu jamaa yake. Mungu amemchagua kama mtetezi wa jamaa yake. Kupitia Mungu hawezi kuwa mtetezi wa familia na Mungu haiko juu yako. Mpaka Mungu akuwe juu yako ndio unakuwa mtetezi wa familia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Hiyo ndio shabaha ambayo Mungu alimtia kwenye kitanda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hiyo ndio shabaha. Kisha mwisho, wana wa wana wa maagano, wana wa wana wa maagano au chumba cha wana wa maagano kinasema ya kwamba au kinatoa shukurani kubwa kwa Mungu kwanza. Wana wa maagano wanatoa shukurani, maana peke yao hawangeweza. Sisi sote tunatembea kwa pumzi ya Mungu. Walimshukuru Mungu sana, kwa maana kuingia kwake na kutoka kwake si rahisi. Kuko wengine wanapoingia wanasazikia humo, lakini kwa ajili ya neema ametoka salama. Bwana Yesu asifiwe. Shukurani ya pili ni kwa kanisa. Wanashukuru kanisa kwa kazi ambayo waliifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanashukuru sana tena sana. Wanashukuru ushirika wetu wa Uamsho ulimwenguni Kongo, pia na watu wote walioalikwa hapa kuja kuhudhuria sherehe ya mtoto Jacqueline. Walishukuru sana tena sana, peke yao hawangeliweza kumtoa, lakini juu yake anatoka.